Hapa, kama mtu alichaguliwa na anafanya kazi mzuri hawezi ongelewa, lakini kama hufanyi kazi lazima tutakuongelea. So uongozi wa hapa lazima we must have a change. Kitu ya pili, Mr. Speaker, na hii ni kama itabeba vile ilibeba last. Kitu ya pili, Mr. Speaker, ni mambo ya Winnie. Winnie, ungeangalia ile body language alikuwa nayo pale, utajua Winnie yako wapi, utajua nini inaendelea. Kitu ya tatu, Mr. Speaker, hawa Alfayo ameenda. Alfayo alikuwa hapa akikwambia Gen Z hawana mbele wala nyuma, hata kura washiki. Nimekuja hapa kumtangazia kwamba hii story na niko kadi, vijana wamejiregister na wanajiregister and they are aiming 15 million strong. Automatically hiyo ni kupeleka Ruto nyumbani. Kitu ya nne, Mr. Speaker, nikimalizia, kitu ya nne, Mr. Speaker, nikimalizia, mambo Ruto ametufanyia Western. Eugene hajawahi tusi Ruto, lakini Ruto kuenda Western kuanza kutusia kijana yetu huko, alafu ndugu zangu pale, dada zangu pale, wazee Waluhya tunasema anayekupikia ugali anapiga mamako kama unaangalia ni sawa, lakini mtu anawatusi kijana na mnashangilia, mnapiga makofi. Nini ilifanya Waluhya seriously? Sometimes nakuja kuaibika kuwa Mluhya because umetoka the whole way kutoka huko unakuja kutusi kijana yetu huko, kijana ambaye hajakufanyia chochote. Ruto, you have to change, na hiyo kitu umeanza itakuja kukukula wewe mwenyewe. Kitu ya mwisho, Mr. Speaker, hii government ya Ruto iko in front ya kutumia goons. Nakumbusha Ruto kitu moja, wakati mzungu aliingia Kenya hii, Mwafrika alimwogopa na hangekuwa na uwezo wa kusimama kupigana na yeye. Wakati mzungu alichukua Mwafrika na akampeleka kwa vita za pili, wakati Mwafrika alirudi, alimgeuka na alimfukuza. So hawa goons anatumia kupiga watu wengine, hawa goons anatumia watakuja kumgeuka na watamkula. Thank you, Mr. Speaker.